Asanteni sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala, macho ya Rais William Ruto kwa ground. Kitu ambayo mimi nataka kuongea ni kuhusu maneno ya Ogolla. Sisi tuliposikia ripoti ndege imeanguka chini, Ogolla amefariki. Kusema ukweli, Rais William Ruto alipopata hiyo taarifa kuwa general alikuwa kwa hiyo ndege, rais alihuzunika sana sana sana. Aliposikia general amekufa, rais hata State House alishindwa kuweka meeting, alishindwa mpaka kuongea, sababu Rais William Ruto alikuwa anapenda General Ogolla sana na walikuwa wanafanya kazi na Ogolla hapa kwa hapa. Sasa watu wanaanza kupiga mdomo zao, mdomo zingine zenye hazina maana, na hata Ogolla mwenyewe alikuwa anaingia State House anafanya kazi na rais, akiwa na shida anaambia rais, hapa niko na shida, hapa niko na shida, rais nisaidie hapa na hapa na hapa. Na rais alipochagua Ogolla, rais alikuwa anajua Ogolla anaweza kufanya kazi mzuri, na kusema ukweli, Ogolla alikuwa anafanya kazi mzuri, na ndio maana alichukua ndege akaenda kuangalia wale wanajeshi ambao wako huko Rift Valley wanafanya kazi namna gani. Sasa ndege imekataa, imeanguka chini. Pumbavu anaanza kusema ati oh, Ogolla sijui alifanyiwa nini, oh, Ogolla. Kumbavu nyinyi, watu wa Azimio ni watu umbwa sana, hawana akili, ati sijui uchunguzi ifanyike. Rais William Ruto ameshatengeneza timu ya kufanya uchunguzi, na mimi nataka kuhakikisha kuwa jeshi la Kenya liko able kufanya uchunguzi ya kutosha na tujue shida ilikuwa wapi. Lakini kumbavu wengine wanaenda kwa media kusema oh, Ogolla sijui alikuliwa, oh, sijui Ogolla alifanyiwa nini. Wacha niwaambie na niwapee onyo. Ni vile tu Rais William Ruto ni mzuri. Mimi ningekuwa mimi Rais William Ruto, nikikusikia wanasema sijui Ogolla alifanyiwa nini, mimi ningeshika wewe utoe evidence Ogolla alifanyiwa nini, ulikuwa wapi na hiyo ulijua aje? Hiyo ndio kitu mimi ningefanya kama rais. Lakini sababu rais anapenda hao watu sana, rais anapenda wananchi sana, na hao mabloggers wajinga wenye hawana akili, kazi yao ni kupiga kuweka tu vitu kwa media, hata hawana mwelekeo. Na mimi ningeambia Rais William Ruto, hao mabloggers huo unawawacha kwa nini? Wana mislead public, wana mislead public kabisa. Mheshimiwa Rais, shika watu, weka ndani. Watu watoe taarifa ambayo iko genuine, sio kutoa taarifa ambayo haina maana. Na mimi naunga mkono kijana Ogolla aliposema kuwa kuna bloggers ambayo wanasema vitu zenye hazifai. Na mimi rais, mimi nataka utoe amri wale majamaa mabloga wenye wanatoa uongo wakamatwe. Ndio hii Kenya ikuwe sawasawa. Mtu akitoa news atoe news ambayo ni ya ukweli, sio news yenye haina mwelekeo. Na Ogolla, mimi ninajua Ogolla alikuwa anafanya kazi na Rigathi Gachagua, alikuwa anafanya kazi na William Ruto, alikuwa anafanya kazi na Musalia Mudavadi, alikuwa anafanya kazi na George Natembeya. Sasa wewe ukikuja kutuambia ukora surely, wewe unafikiria sisi tutakuchukulia aje? Na mimi nataka kuambia wananchi, kifo ya Ogolla, kifo ya Ogolla, hakuna mtu aliweza kutafuta ati oh, kuna mtu anataka sijui ati Ogolla akufe. Hakuna. Kifo ya Ogolla, hata Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, ikifika siku yako imefika, huwezi zuia, huwezi. Hata mimi naweza ongea hivi na kesho mnipate siko. Sasa nani atakuwa ameniua? Mungu amesema masaa yako imefika ya kukuja mbinguni. Sasa ukienda mbinguni, wengine wanasema atuwe wao. Wacha ujinga bwana. Mimi hata saa hii Ogolla yako anakaa na Yesu Kristo huko mbinguni saa hii. Mabloga wako hapa bado wanang'ang'ana kutafuta views ya ujinga yenye haina maana. Mimi nataka kuambia mahali Ogolla yako, Mungu amuweke mahali pema peponi. Na tutaki mtu kusumbua familia ya Ogolla ati oh sijui. Yaani mimi nauliza, unafikiria jeshi ya hii nchi general mzima, mnafikiria my friend, mtu tu anaweza plani kuua general? Sio ni ujinga bwana. Nataka kuambia mabloga, nyinyi mko na bahati, mimi ndio nimefika saa hii kutoka na Mombasa.
Wallahi bilahi, mimi ningekuwa hapo nikujua wewe ndio blogger na kuja kumislead watu, wewe ningekutafutia rais na rais angedeal na wewe once and for all. Sasa wananchi mkae mkitulia, rais ako kazi na anaendelea kufanya kazi na watu wa Nyanza nzima. Hata Rais William Ruto anafanya kazi na Raila Odinga. Nimesikia Raila akisema ati uchunguzi ifanyike. Uchunguzi itafanyika, lakini mimi nataka kuambia watu wa Azimio waache ujinga. Hakuna kitu mbaya ilifanyika kwa Ogolla. Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye alikuwa imefika time yake achukuliwe na ako mbinguni. So mwache kulaumu watu. Na si mimi kitu naomba tu rais afanye moja tu. Rais, ndege zote za jeshi zenye zimenunuliwa 1962, ndege hizo zote zikatwekatwe na ziuzwe scrap. Hatutaki kusikia mwanajeshi mwingine ameanguka na ndege tena. Ikuwe mara ya mwisho na ya kwanza kuwa mwanajeshi anaweza toka juu na ndege na ianguke chini. Hizi nchi zingine zinachukulia sisi wajinga sana. Kama nilipatana na Muganda mmoja akasema ati hii security yenyu ni ya ujinga, ati ndege inaanguka chini. Sasa nchi kama Uganda surely inakuja kutulecture ka kitu kadogo kama kijiji kanakuja kutulecture. Mimi nataka kuambia rais, please make sure na ule general ambaye amechaguliwa ahakikishe kuwa uongozi wa jeshi iko imara. Asanteni.